Bwana usifiwe, Bwana utukuzwe, Bwana pokea sifa. E Bwana usifiwe, Bwana utukuzwe, Bwana pokea sifa.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, watu watauwa na wachaji wa Mungu. Niwakaribishe tena katika mfululizo wa fundisho letu leo, siku ya Alhamisi, katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Karibuni sana watakatifu wa Bwana, tunapoendelea na fundisho letu kwa habari ya kuombea baraka za Mungu tangu tumboni. Na leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo tunaendelea nayo. Tumejifunza kwa habari ya baraka za Mungu, lakini pia jana Jumatano tukagusia kwa habari ya adui wa baraka za Mungu kwako. Leo tunaendelea tena kwa habari ya adui wa baraka za Mungu kwako. Tujifunze ili tuweze kuongezeka na kupata maarifa ya kimungu, ili kwamba tujue yatupasayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sababu hiyo naomba niombe kwa ajili ya kufungua kipindi ili tuweze kuanza fundisho letu, mwendelezo wetu wa somo hili la baraka za Mungu tangu tumboni. Basi kwa unyenyekevu wa moyo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako katikati yetu. Mungu, umetupa neema tena watoto wako. Asante Bwana kwa sababu umetufanyia nafasi, umetuamsha salama asubuhi ya leo. Umetupa uzima Bwana, tunao tena hata kulisikia neno lako. Baba, tumeelekeza nyuso zetu kwenye madhabahu yako, madhabahu uliyoiita kwa jina lako Bwana, ili kusikia neno lako la uzima. Baba wa milele, kwa Roho wako Mtakatifu na kwa mwanao Yesu aitwaye Kristo, tupe rehema Bwana ya kuelewa na maandiko. Tupe rehema Bwana ya kufunguka kwenda kwenye hatima yetu, kwenda kwenye makusudi ya maisha, kwenda kwenye package ya baraka uliotuandalia tangu tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi Bwana mtumishi wako, mtumwa wako, niko hapa. Nitumie Bwana kama chombo chako ili kusema na watoto hawa. Nitumie Bwana kama chombo chako ili kuwaonya watu hawa kwa neno lako, ili kuwaelekeza watu hawa kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mbinguni, tuko mbele zako tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa neema yako. Sema nasi Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu zangu watakatifu wa Bwana, niwakaribishe tena siku nyingine ya leo, siku yetu njema kabisa kabisa ya Alhamisi, siku yetu ya nne ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya asubuhi. Mtu wa Mungu, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukijifunza kwa habari ya baraka za Mungu tangu tumboni, lakini ni vizuri sana kukumbuka kwamba jana tumeanza kugusia kwa habari ya adui wa baraka zako, adui anayefanya vita kinyume na baraka zako. Nikasema jana kwamba ni roho za familia, ni mapepo maalumu sana ambayo yamejiatachi na tamaduni za kiwanadamu. Roho za familia ni mamlaka za giza zilizojiatachi na tamaduni za kiwanadamu. Lakini pia ni vizuri kufahamu kila mmoja wetu anazo baraka za Bwana, na Mungu amekubariki sio kwa sababu umekuwa mtu mzima leo, hapana. Tangu kwenye tumbo la mama Bwana alishakubariki tayari. Tangu kwenye tumbo la mama yako Mungu alishakupa package yako. Kwa hiyo umezaliwa ukiwa full package, isipokuwa sasa maadui hawa wanakuchelewesha au wanapambana na wewe kukuzuia baraka zako. Adui namba moja nikasema jana ni roho za familia, ni mapepo maalumu sana yaliyokaa kwenye asili zetu yanayozuia tusiwe vile tunavyotakiwa kuwa. Lakini adui namba mbili wa baraka za mtu yoyote, mimi au wewe, za tangu tumboni, adui namba mbili ni sauti ya mazingira. Adui namba mbili ni sauti ya mazingira, au ni mazingira yanayokuhusu. Sauti ya mazingira au mazingira ulionayo.
Mazingira ulionayo yanaweza kusimama kama adui kukuzuia baraka zako tangu tumboni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nataka nikuonyeshe sura hii katika sura nyingine. Nikusomee sura hii ya Waamuzi katika formality nyingine ili uweze kujifunza mambo fulani. Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 8. Waamuzi sura ya 6, sorry, naomba nianzie mstari ule wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Ya wapi matendo makuu ya ajabu waliotuhadisia baba zetu, wakisema yeye si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamwambia, tazama. Bwana akatazama akasema, nenda kwa uwezo huu huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi niliyekutuma? Habari ya Bwana na Gideoni wanaongea. Mungu amemtuma malaika mbele ya Gideoni. Malaika anamwambia Gideoni, habari e shujaa. Gideoni ameletwa na Bwana, amezaliwa tangu kwenye tumbo la mama yake, amezaliwa kama shujaa. Lakini alipozaliwa kama shujaa, Gideoni hakujua kama yeye ni shujaa kwa sababu ya mazingira. Mazingira yamemwambia kwamba huwezi kuwa shujaa kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya mzee Yoashi Mwabiezeri. Yoashi alikuwa ni mtu masikini. Kwa hiyo Gideoni familia yake ilikuwa ni ya kimasikini. Gideoni akafika wakati ya kuweza kujiamini. Inawezekana mtu wa Mungu unanisikiliza hapo, umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, unaishi kwenye familia ya kimaskini, una hali ngumu ya kiuchumi, una hali ngumu ya biashara, una mateso ya usiku, rohoni unaonewa mara tena na tena. Nataka nikwambie ndugu yangu, unaweza kuwa kwenye mazingira magumu ya aina yoyote, lakini mazingira yasiamue hatima yako. Mazingira yasifunge baraka zako. Mazingira yasikudanganye kwamba sio mtu muhimu. Leo Gideoni anatokewa na malaika wa Bwana. Malaika anamwambia Gideoni, salam e shujaa. Gideoni anahangaika na kujaribu kulawama, anasema mimi ni shujaa wa namna gani? Utakuja kuona pale ule mstari wa 15. Gideoni anamjibu Bwana, anamwambia, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaona, anasema wazi, sisi ndio masikini kwenye jamaa ya Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Je, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Watu wa Mungu, naomba ufahamu vizuri sana, mazingira yanaweza kusema na wewe, mazingira yanaweza kukukatisha tamaa, mazingira yanaweza kukufanya usisonge mbele. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, mazingira yako ya biashara yamekaa kwa hasara. Mungu amekuleta duniani ufanye biashara. Bwana amekuleta ukazaliwa kwa ajili ya miradi na biashara. Inawezekana Bwana amekuleta uwe daktari utibie watu. Inawezekana Bwana amekuleta uwe mfanyakazi wa kuajiriwa, uwe msaidizi wa mwenye kampuni. Kwa nguvu zako na kwa akili yako na utashi wako, kampuni itasonga mbele na ndoto za mtu huyo zitatimia. Kwa hiyo Bwana amekuleta kama destiny helper wa mtu fulani, lakini mazingira yako yanaweza yasikusapoti. Mazingira siku zote yanaenda kinyume na uhalisia. Unaweza kuwa Bwana amekubariki sana kwenye uzao, lakini mazingira yamekataa usipate mtoto. Inaweza kuwa Bwana amekubariki sana kwenye kazi na biashara na uchumi, lakini mazingira yakakufanya usiwe na kazi. Mungu anasema leo, alisema na Gideoni zamani, pia anasema na wewe usiogope. Mazingira yapo yanaweza yakakutisha kwa namna yoyote, lakini usikate tamaa mpendwa. Bwana alishakubariki tangu kwenye tumbo la mama, Leo hii unaweza kuwa unaishi maisha ya ajabu, lakini baraka zako zipo. Kumbuka kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Yesu alipozaliwa kwenye Bethlehemu ya Uyahudi, tazama mamajusi wa mashariki waliiona nyota yake. Ni vizuri sana kugundua kwenye andiko lile, Yesu ametungwa mimba akiwa ndani ya tumbo la Mariamu. Kwenye ulimwengu walio tayari watu walishaiona nyota. Mamajusi wa mashariki wakatoka mashariki ya mbali kuja mashariki ya kati kwenye Bethlehemu ya Uyahudi alikozaliwa mtoto Yesu. Lakini Yesu alikuwa bado kwenye tumbo la mama yake. Kwenye ulimwengu walio wakajulikana tayari yeye ni nani. Watu wa Mungu, kabla hujawa machua hadi kwenye ulimwengu wa mwili, rohoni unajulikana wewe ni nani. Unaweza ukapata upinzani kwa jinsi ya rohoni. Vita unayoipata kwa jinsi ya rohoni ni kwa sababu ya baraka ulizozibeba tangu tumboni. Niko hapa nakwambia kama mjumbe wa Mungu leo, wewe unayesikia sauti hii, wewe unayesikia sauti hii, katika jina la Yesu, zile baraka zote ambazo Bwana alikuahidia, baraka zote ambazo Bwana alikubebesha ukiwa kwenye tumbo la mama, ukiwa kwenye tumbo la mama yako, baraka za ajira na uchumi, baraka za ndoa na uzao, baraka za mahusiano mema na watu, baraka za mafanikio, ajira yoyote ambayo Bwana alikubebesha tangu tumboni na kukabidhi katika jina la Yesu, na yafungua malango ya geti, malango ya giza yaliyofungwa ili kukuzuia wewe kumiliki baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe upenyo wa kuziishi baraka zako tena katika jina la Yesu Kristo. Kila adui wa mazingira, mazingira ya nyumbani, mazingira ya kazini yanayokuzuilia baraka zako yashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa ndugu zangu, leo nimepewa kusema na wewe kwa namba 2 hii ya adui wa mazingira, adui wa baraka zako tangu tumboni, ambaye ni mazingira unayohusu, mazingira yanayokukabili, mazingira unayoishi. Sababu hiyo, watu wa Mungu, ni vizuri sana kuwa na uelewa wa ndani. Mazingira yanaweza yakakataa, usikubali hata siku moja mazingira ya kuzuie. Unaona, kwa mfano Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa kwenye mazingira mabaya sana, lakini bado akalitia jina la Bwana. Paulo na Sila walikuwa gerezani, bado akamsifu Bwana na Bwana akawatokea. Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye mazingira ya hatari, uwe na utulivu kwenye mazingira ulionayo, huku ukimtafuta Bwana, huku ukimlingana Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa leo neno hili kusema na wewe, neno hili dogo kwa habari ya mazingira, na kesho tutajifunza kwa habari ya vita ya baraka zako tangu tumboni. Kuna mahala unapitia ni changamoto ya maisha yako. Kuna challenge za maisha unazipitia dada, kuna challenge za maisha unazipitia kaka. Challenge hizo sio za kawaida, ni vita ya baraka ya ulichobeba. Kuna mtu unapita pagumu, kuna mtu unakataliwa kwenye mahusiano, kuna mtu unakataliwa kwenye kazi, kuna mtu unakataliwa na ndugu zako, kuna mtu umecheleweshwa, kuna mtu una maisha magumu sana, hata mshahara ulionao hautoshi yoyote, hata pesa ulionayo haitoshi. Inawezekana unabebwa na mtu kwenye kuishi, lakini nikwambie wazi, mshahara ulionao unaweza usikutoshe. Unaweza ukawa unabebwa na mtu, unaweza ukawa unapita kwenye magonjwa, lakini shika neno hili, hayo yote ni vita ya baraka zako tangu tumboni. Tutajifunza kesho kwa habari ya vita ya baraka zetu. Kuna vita unapigwa wewe kwa sababu ya ulichobeba kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akupe neema siku ya kesho kuhudhuria, na Bwana atasema na wewe. Amen, amen. Sababu hiyo nataka niombe kwa habari ya chanzo cha kukosesha baraka zako au adui wa baraka zako, adui namba 2 ambaye ni mazingira yaliyokuzunguka. Nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakuja mbele zako mtoto wako kwa ajili ya watu hawa walioisikia sauti hii Bwana. Baba, ninaomba kwa ajili ya mazingira yoyote yaliyoinuka ili kuwapiga vita, sauti ya mazingira, mazingira ya utasa, mazingira ya umasikini unayowashambulia watu wa Bwana.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe mazingira, na kufukuza kwenye maisha ya mtu huyo, na kufukuza kwa damu ya Yesu. Ewe sauti ya mazingira, enyi mapepo mliokaa kwenye mazingira na kuvunja moyo watu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, anayepita kwenye mazingira magumu na yanyamazisha mazingira hayo, yaache kukusemesha, yaache kukuzuia katika jina la Yesu Kristo. Rabo sandalabahato rikamandalabasaka rabakori ya bosaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sauti ya mazingira, sauti ya mazingira, na kunyamazisha kwa mtu huyo, acha aende kwenye baraka zake alizopewa na Bwana. Kila unayesikia sauti hii na nyamazisha mazingira ulionayo, nenda kwenye baraka zako za ndoa, nenda kwenye baraka zako za uzazi, nenda kwenye baraka zako za kazi, baraka za kununua nyumba, kujenga nyumba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda kwenye baraka zako za utumishi kwa damu ya Yesu Kristo. Yandarabakori ya bosaya rikoposandarabahato, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa Bwana, nakataa mazingira yoyote kumtawala mtoto wako huyu, nakataa mazingira yoyote kumtawala kaka huyu, nakataa mazingira yoyote kumtawala mama huyu, dada huyu, katika jina la Yesu. Hayana nafasi mazingira. Sante Bwana kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu awatunze watu wa Mungu. Mungu awatunze kwa ajili ya siku ya leo. Tuonane tena kesho, na Mungu atupe nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuonane tena kesho ndugu zangu kwa ajili ya siku inayofuata katika masifu haya ya asubuhi, na Mungu aonaye sirini awatunze. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Niwatakie wakati mwema, kazi njema, biashara njema, kila laheri kwenye kutafuta. Mungu awahifadhi, Mungu awatunze na ajali zote, Mungu awatunze na fitina zote makazini, katika jina la Yesu. Niwatakie asubuhi njema. Amen.
E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa. E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa. E Baba,
E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa. E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa. E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa. E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa.
matendo yako Bwana yanatisha kama nini, maana ni muweza. Unaweza yote, unatenda yote yasiyowezekana kwetu. Unaita niko
E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, E Bwana pokea sifa.
yelelele, Bwana wa mabwana, unastahili
E Bwana usifiwe, E Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa.
zote na tukuzo, hakuna kama wewe Jehova, mfalme wa wafalme, ulikuweko, uko na utakuweko.
E Bwana usifiwe, e Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa. E Bwana usifiwe, e Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa.
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unaweza, aweza Baba, twakutukuza, twakuimbia.
E Bwana usifiwe, e Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
E Bwana usifiwe, e Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa.
wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, pokea sifa milele.
E Bwana usifiwe, e Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa.
Jehova Nisi, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
E Bwana usifiwe, e Bwana utukuzwe, e Bwana pokea sifa.